Ni Jumapili nyingine ya Machi 25 mwaka 2018. Tumebakiwa na wiki moja tu kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Hujambo na karibu MCL Digital, kipindi maalum kabisa kwa ajili ya muziki wa Injili Bambika 101. Naitwa Tumaini Msowoya. Leo nitakuwa na mwimbaji maarufu wa siku nyingi sana Stella Joel, lakini pia ni katibu wa Tanzania Music Foundation. Hii ni taasisi ya muziki Tanzania na kwa kifupi wanaita TAMUFO. Atatueleza uji wake hapa studio. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Ehe, tabasamu mororo.
Mororo sana, najisikia furaha kweli kuwepo mahali hapa pamoja na wewe. Ehe.
Kwa kwanza kabisa natamani nisikie sauti yako, tukumbukie enzi zile.
Basi tuseme nini juu ya mambo hayo?
Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Basi tuseme nini juu ya mambo hayo?
Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu?
Nimejaribu kutafutia kupandishia pandishia nimeshindwa. Hongera sana.
Asante sana.
Stella Joel, watapenda kukufahamu vizuri, wewe ni nani na hapa kwetu umekuja kwa uwakilishi wako peke yako au kuna taasisi pia ambayo nimetaja?
Nashukuru sana Dr. Tumaini Msowoya. Mimi nimekuja mahali hapa kwa nimekuja mimi mwenyewe kama mwimbaji binafsi, mwimbaji wa siku nyingi kidogo, lakini pia nimekuja kama katibu mkuu wa Tanzania Music Foundation na ni mmoja wa waanzilishi wa hiyo foundation. Ndio.
Mlianzisha hiyo foundation kwa maana ipi? Kuwakusanya waimbaji, wanamuziki wote au wanamuziki wa muziki wa Injili?
Taasisi hiyo ya muziki Tanzania Music Foundation imesajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani na Baraza la Sanaa la Taifa. Lengo ni kuwaweka pamoja wanamuziki ili waweze kufaidika na kazi zao hasa.
Mmetuandalia nini sasa kwenye hii wiki ya Pasaka sasa kama
Katika wiki hii ya Pasaka, yani Jumatatu ya Pasaka, tutakuwa na tamasha la Baraka. Hili tamasha litafanyika tarehe 2 pale Chuo Kikuu. Kuna kanisa pale, kuna kanisa la Umoja wa Makanisa. Kwa hiyo tutakuwa pale na waimbaji wengi sana, kwaya nyingi, watumishi wa Mungu. Siku hiyo tutaimba, tutaomba amani na utulivu kwa ajili ya nchi yetu. Tutatoa fursa mbalimbali ambazo serikali imetoa kwa kupitia Tanzania Music Foundation kwa ajili ya wanamuziki wa Tanzania, na siku hiyo tutakuwa na wanamuziki wa Injili tu.
Wainjili tu kina nani tutarajia kukutana nao siku hiyo?
Ndio. Yaani ni wengi sana, yaani nikisema ni wataje inakuwa sio rahisi.
Baadhi tu, hata watatu tu, na watoa upendeleo.
Tutakuwa na Bahati Bukuku, tutakuwa na Christopher Mwangira, tutakuwa na Emmanuel Mbasha, tutakuwa na Jenny Miso, tutakuwa na kina Margaret Sembuche, wakina Dr.
Wow.
Tumaini Msowoya, yaani wengi kwa kweli ni wengi, wakina Happy Mlinga, yaani wengi sana, nashindwa hata kutaja majina yao kuyamaliza.
Majina yao kwa pamoja. Ni mara ya kwanza hii kufanya tamasha au umekuwa mkifanya matamasha huko nyuma?
Tumekuwa na matamasha mengi sana ambayo tumekuwa tunayafanya, lakini yana malengo tofauti tofauti. Ndio.
Vipi mafanikio ya hayo matamasha? Huwa mnaweza kufikisha malengo yenu?
Kwa kweli mara nyingi tunashukuru sana kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania pamoja na ninyi watu wa media, tumeweza kufanikisha sana matamasha yetu, na mara nyingi tumekuwa sisi tunafanya matamasha kwa ajili ya kutoa fursa kwa wanamuziki. Kwa kweli tumeweza kufanikiwa vizuri mpaka sasa hivi tumeshawaunganisha wanamuziki na fursa wanamuziki 1899.
Fursa zipi hizo?
Kama bima ya afya, NSSF, yani fursa mbalimbali kwa kweli.
Lakini kuna baadhi ya wanamuziki huwa wanapenda kukua peke yao, wanapenda kukaa pembeni. Mmewezaje kuwaunganisha hasa wale ambao huwa wana majina makubwa? Mara nyingi huwa wanajitenga kwenye hivyo vikundi.
Sawa, asante mtangazaji. Ni kweli hiyo ni changamoto, lakini Tanzania Music Foundation tunajitahidi kuwajengea uelewa. Kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya peke yako, lakini kuna mambo ambayo wewe peke yako huwezi, kwa sababu wengi tunawaona inapotokea misiba au harusi zao, Wanawatafuta wenzao. Kwa hiyo ni kwamba hawawezi, yani ni uelewa tu.
Kwamba ikifikia kipindi cha harusi sasa.
Wanawatafuta wenzao au wanakuja kwenye umoja. Kama mimi hapa katibu napigiwa simu, oh, nina harusi, mbona nilikuwa sijakuona wewe, sijawahi kukuona unajiunga kwenye umoja wetu. Nilikuwa nina mpango huo, lakini sasa sijui nini. Yani mambo kama haonekani tena, haonekani tena.
Na baada ya kumaliza harusi ni tatizo.
Lakini tunajitahidi kuwajengea uelewa kwamba kwa mtu ambaye atapenda kuwa peke yake, na sisi tutafika mahali tutamwacha.
Na ni sasa changamoto gani ambazo nje ya hiyo mmezipitia katika kuwaunganisha wanamuziki pamoja? Na je, mliweza kuwaunganisha wanamuziki nje ya wanamuziki wa Injili kwenye hiyo taasisi?
Changamoto ipo, lakini kama nilivyokuambia, Tanzania Music Foundation ni ya wanamuziki wote. Yaani mtu yeyote anayeshughulika na muziki, au mwimbaji wa muziki, mpigaji wa muziki, mpuliza filimbi ya muziki, mpiga kinanda, ili mradi tu au anashughulisha na muziki.
Piga kinanda, shughulisha na muziki. Tukitoka sasa kwenye masuala hayo ya maandalizi ya tamasha la Pasaka siku ya Jumatatu ya Pasaka, nataka tukufahamu sasa wewe mwenyewe kama Stella Joel, safari yako ya muziki kidogo tu, ulianzia wapi?
Kweli ni mwanamuziki wa muda mrefu. Nilianza kwenye kwaya mbalimbali hapa. Nimekuwa mwimbaji, nilikuwa soloisti katika kwaya ya Peacemakers pale Ilala TAG, lakini pia nimekuwa mwalimu wa kwaya, nimefundisha kwaya Msewe Lutherani, lakini nimeimba pia Azania Front, nilikuwa KKT pale, nilikuwa mwanakwaya wa kwaya vijana. Kwa hiyo mimi ni mwimbaji wa muda mrefu, lakini toka mwaka 2004 niliweza kuwa mwimbaji wa kujitegemea mpaka sasa hivi na album 5, na kweli namshukuru Mungu kwamba kipindi kile sisi ambao tulianza kuimba kipindi kile, kweli kuna mafanikio makubwa sana tumeyapata, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nina uhakika kwamba napata chochote kutoka kwenye muziki kila mwezi.
Mliyapata kila mwezi
Kila mwezi kutoka kwenye mauzo ya CD, mauzo ya mitandao YouTube, kweli nafanikiwa, naweza kusomesha mtoto wangu, naweza kufanya mambo madogo madogo, na ni mkulima pia na mashamba, nalima mashamba, nafuga, ni mfugaji na ni kiongozi wa Tanzania Music Foundation.
na ni kiongozi kama hivyo.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Kuna nyimbo ambayo kushirikiana na Rose Muhando kipindi fulani.
Ndio, ndio.
Kidogo naomba nipate kionjo cha huo wimbo.
Hakuna mwanamke aliye mubaya hapa duniani.
Hakuna mwanamke aliye mbaya hapa duniani. Huo wimbo kweli tuliimba na Rose Muhando, tunajaribu unajua sisi ni wanaharakati. Ukiwa mwanaharakati ni lazima uonyeshe yale matendo. Kwa hiyo tunajaribu kuwatetea kina mama kwa kweli, maana kina baba wakati mwingi wanawasahau kina mama. Akisha kuweka ndani tu anaona tena wewe una thamani, anaangalia nje. Lakini tukaona tumkumbushe yule mtu kwamba hakuna mwanamke mzuri mbaya hapa duniani.
Mke wako?
Mke wako ndio mzuri kuliko wote.
Mke wako mpambe, mlishe chakula kizuri.
Mpambe, mapambo, mlishe chakula.
Kumbe nani?
Mkeo murembo, mpambe, muvike mavazi, mavazi mazuri, hamulishe chakula kwa ovyo. Mke wako mpambe, muvike mavazi mazuri ya kuvutia, mulishe chakula kwa ovyo.
Kwa kweli ni miongoni mwa nyimbo ambazo nimewahi kuzipenda na kuzisikiliza kwa ukaribu kabisa, na nakumbuka kwenye harusi kadhaa nilizohudhuria nilikuwa ukiimba huo wimbo.
Uko vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Na tukiachilia mbali sasa wimbo wako mwingine ambao labda umetoka hivi karibuni.
Ambao umetoka hivi karibuni unaitwa Amejaa Huruma. Amejaa huruma, Mungu wetu hajabadilika. Aliyekuwepo zamani hata sasa hivi yupo. Kwa hiyo Mungu hajabadilika, bali watu ndio wanaobadilika. Ndio.
Aha, na hizo nyimbo zako zote sasa umeziweka sokoni au ni nini mkakati wako sasa hivi?
Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nyimbo zangu zote ziko sokoni. Ehe, labda album mpya kabisa ambayo naiandaa na yenyewe natarajia kwamba nikimaliza tu itapata soko, kwa sababu mimi toka mwanzo Nilishaanza kupata soko la kuuza kazi yangu.
Stella Joel, umetuambia kwamba Tanzania Music Foundation inashughulika na wanamuziki wote kwa ujumla.
Ndio, ndio.
Wote. Sasa hapa karibuni tumesikia kuna malumbano baina ya naibu waziri Juliana Shonza na Nasibu huyu Diamond. Una neno lolote sasa kama kiongozi na kama mmoja wa viongozi wa wasanii, una neno lolote la kuzungumza hapo?
Kweli. Hawa watu wote, Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na Diamond, hawa ni watu wa muhimu sana na wote tunawahitaji na ni watu wa muhimu. Kwa hiyo sisi kama Tanzania Music Foundation au mimi binafsi natamani wale watu wakae pamoja, wazungumze ili swala litaisha. Ni dogo tu inavyoonekana, sio swala kubwa, sio tatizo kubwa, linaweza likazungumzika na likamalizika badala ya kujibizana kwenye mitandao na sehemu mbalimbali.
Unafikiri nini kinapungua hapo kati ya serikali na wasanii, na nyinyi mmewahi kukutanisha wasanii na viongozi wa serikali? Kuna mshawahi kufanya mkutano wote wa aina hiyo?
Sisi Tanzania Music Foundation tumekuwa tunafanya mikutano, lakini wasanii wakubwa mara nyingi hawahudhurii hiyo mikutano. Kusema ukweli, hawahudhurii, lakini pia tunajitahidi kuwajengea uelewa. Kama ninavyosema kwamba hata serikali inapochukua hatua, kabla ya kuchukua hatua, hawa watu wanatakiwa wapewe elimu. Ukimwambia mwanamuziki wa Tanzania usiimbe uchi, lakini anaangalia Wamarekani anaona wanaimba, bila kumwambia kwamba kwa nini Tanzania hatutaki watu waimbe uchi, ni utamaduni wetu wa Kitanzania. Lazima wajengewe uelewa. Mimi nashauri serikali kwamba iweze kuangalia hili swala kwa upya, wao waweze kuandaa semina mbalimbali kupitia baraza letu la sanaa, kupitia sisi Tanzania Music Foundation, tuwajengee uelewa wanamuziki madhara ya kuimba na mavazi ambayo hayana heshima, lakini pia na kujiepusha kutumiwa au kutumia madawa ya kulevya. Haya ndo matatizo makubwa ambayo yanawakumba wanamuziki wetu wa Tanzania. Ndio.
Kwa kumalizia malizia, naomba neno lako kuhusu wizi wa kazi za wasanii, kwa sababu kila ambaye nimekutana naye amelalamika kuibiwa kazi yake.
Kusema kweli, mtangazaji Dr. Tumaini, wizi wa kazi za muziki bado ni tatizo kubwa sana. Ni tatizo kubwa sana, wanamuziki wengi hawafaidiki na kazi zao. Lakini sisi kama Tanzania Music Foundation pia tumejikita katika hilo. Mpaka sasa hivi tuna kesi ambazo tumeishazifikisha kwa mheshimiwa wetu Waziri Mwakyembe.
Ngapi hizo kesi?
Hizo kesi tuna kesi 6 kutoka katika kwaya mbalimbali, hasa kwaya zetu zile za Ulyankulu ambao walivuma sana, nyimbo zao zimekuwa zinachezewa chezewa, alafu wao hawakufaidika na kitu chochote. Lakini pia kuna kwaya za Arusha, zile kwaya kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na
Kila mtu atauchukua.
Habari Njema, wale ni watu ambao wana kesi ziko mezani zinashughulikiwa, na wengine walikuwa wamedhulumiwa pesa zao. Yaani kuna watu wanauza nyimbo zao kwenye mitandao, tumekuta wameshakuwa matajiri wakubwa sana, lakini baadaye tumeingilia kati, wale wasanii sasa hivi wanalipwa pesa zao.
Natamani nisikie wimbo wako wa Tanzania Music Foundation. Kuna wimbo kanu fulani nakasikia sikia amekatengeneza.
Tanzania Music Foundation, Tanzania Music Foundation ni mkombozi wa wasanii.
Na nilitaka tumalize hapo wakati tunaendelea kufunga kipindi chetu.
Ndio.
Mpaka hapo mtazamaji wa MCL Bambika 101, hatuna la ziada. Naitwa Tumaini Msowoya, nilikuwa na katibu mkuu wa Tanzania Music Foundation Stella Joel. Tafadhali usiache kabisa kutembelea mitandao yetu, lakini pia anunua magazeti yetu Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Nikutakie Jumapili njema na maandalizi mema ya sikukuu ya Pasaka. Bye.
Amina.
Nafunga mnajua mimi namaliza. Si kwa sababu iko Stella. Sawa. Basi Mungu aendelee kukubariki na maandalizi mema ya kuipokea Pasaka. Naitwa Tumaini Msowoya, mpaka wakati mwingine, kwa heri. Usisahau kusema nimesahau. Changa usisahau kusoma magazeti. Nianze tena kwanza.
Sawa. Anza kufunga sio?
Unaanza tena kufunga.
Behind the scene ya.
Behind the scenes. Alafu unajua Mpaka hapo mtazamaji wa MCL Digital Bambika 101, hatuna la ziada. Naitwa Tumaini Msowoya, ulikuwa nami tangu mwanzo na unajua usinifanyie behind the scene nyingi bwana. Unajua nimewaza ila hapo mpaka nimepoteza direction.
Kwa kweli Mwananchi mko juu sana. Yaani nyie naweza nikasema mmekuwa baraka kubwa sana kupitia kipindi hiki ambacho kimekuwa ni kipindi ambacho kwa kweli kimewajenga wengi, kimewatia moyo wengi, kimewainua wengi. Mungu awabariki Mwananchi. Kwa kweli tunawaombea muendelee kuwa na maono makubwa zaidi. Nimefurahi sana, kwanza nimeingia katika studio hii nikashtuka, nikasema kumbe Mwananchi wako juu sana. Mungu awabariki sana, asante sana.
Nashukuru. Asante sana na karibu wakati mwingine, endelea kutuletea manake waimbaji wengine ambao mko nao, waambie kuna studio nzuri na kuna kipindi kizuri kinaitwa Bambika 101.